Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi kudili nayo. Mgombea mtakaye mteua lazima tumtetee, wote tumtetee.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Vitabu vingi vya historia hasa vya ukombozi wa bara la Afrika kutoka kwa wakoloni vimezungumzia historia yake. Na ukizungumzia historia ya Tanzania huwezi kuliacha jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ndiye rais wa kwanza, lakini ndiye Mtanzania aliyeongoza mapambano ya kupata uhuru wa taifa la Tanzania.
Nchi yetu maskini, nchi yetu hii ni maskini. Wakulima wetu, wafanyakazi wetu maskini.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vitabu vingi vya historia vya bara la Afrika vinamzungumzia kuwa ni miongoni mwa watu waliofanikisha mataifa mengi ya Afrika kupata uhuru. Hapa nazungumzia Tanzania, South Africa, Mozambiki na mataifa mengi ya ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Najua unayafahamu mengi kuhusiana na baba wa taifa, lakini kwenye makala hii utayafahamu yale usiyoyajua. Mwandishi wa makala hii anaitwa Elvan Istanbul. Alisafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Butiama, mahali ambapo ndipo kitovu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilipoanzia. Alipata wasaa mzuri wa kuzungumza na familia, akaelezwa mambo mengi ambayo yote ameyaainisha kwenye makala hii. Mimi naitwa Billy Daima. Fatana na mimi ili uweze kusikiliza makala hii yenye mengi mazuri. Baada ya kufika Butiama, mwandishi alipata wasaa wa kuzungumza na wajukuu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa namzungumzia Moringe Magige na Julius Makongoro, wajukuu wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Wamezungumza mambo mengi sana ambayo wewe huyajui, hata mimi siyajui. Tufatane kusikiliza makala hii iliyoandikwa na mwandishi. Najua wengi tunafahamu historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa katika majukumu yake ya uongozi wa Tanzania. Lakini wajukuu zake Moringe na Julius wanatujulisha kuwa nyumbani wakisimulia walivyomfahamu babu yao. Pengine wewe haujui. Mjukuu wa kwanza ambaye ni Moringe anasimulia akisema, kwanza mimi sikumfahamu kwa jinsi gani babu alikuwa mtu muhimu katika nchi hii na bara la Afrika kwa ujumla. Niliyajua hayo baada ya kufariki kwake na kuanza kusoma historia yake, nikagundua vitu vingi alivyovifanya, alisema mjukuu huyo. Kitu ambacho ningependa ukifahamu, Mwalimu Nyerere alipenda wajukuu zake. Alipenda kufanya shughuli za shamba akiwa na wajukuu zake. Hakutaka hata mmoja azembee kwenda shambani.
Nchi hii bado ni nchi ya wakulima na maskini ambao ni wakulima na wafanyakazi ambao wote ni watu maskini. Nchi hii haijawa ya matajiri. Chama hiki hakijawa chama cha matajiri.
Hii imethibitishwa na mjukuu wake ambaye alisema babu alikuwa na utaratibu wa kula chakula cha jioni na sisi wajukuu zake, anasema Moringe. Aidha, anasema kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa akiwahimiza kuongeza juhudi shuleni hasa katika masomo ya Kiingereza na hisabati. Mjukuu Julius anasema adhabu kubwa waliokuwa wakipewa na babu yao ni kupigwa makonzi. Ukikosa utaokoka tu kwa juhudi zako za kutoka mbio, kwani ukisimama ataendelea kukupiga konzi. Akinukuliwa mjukuu Julius anasema babu alikuwa na tabia ya kutupiga makonzi, hasa ukiwa mtundu au ukimpitia karibu wakati anacheza bao, lazima atakupiga japo konzi moja, alisema Julius. Pia anasema kamwe hatasahau siku moja alipomwomba babu yake akaangalie mkanda wa video mchana. Nilimwambia babu, naomba kuangalia mkanda kwa sababu TV ilikuwa inakaa maktaba. Alinikubalia na kuniambia niende ukawaite na wenzako unaotaka kuangalia nao. Basi nikaenda kuwaita. Tulipofika alitufungia na kuanza kutupiga makonzi, anasema Julius. Aidha, anasema babu yao alipangia muda maalum wa kuangalia televisheni. Pia aliwachagulia mikanda ya kutazama kwa kuwa alipenda wawe na maadili mema. Pamoja na kuwapiga makonzi wajukuu zake, lakini kuna wakati alikuwa akiketi chini na kufanya utani na kushuhudia vituko vyake wajukuu zake. Moringe anasema moja kati ya maswali ya utani waliokuwa wakimuuliza babu yao ni iwapo enzi za ujana wake alikuwa akifanya starehe za aina mbalimbali. Wanasema tulikuwa tunamuuliza babu, hivi unajua kuogelea au kucheza muziki? Kwa sababu hatujawahi kukuona hata siku moja ukicheza. Alijibu siwezi. Tukawa tunamuuliza, sasa wewe ujana wako ulikuwa unafanya nini? Alisema kusoma tu, anasema Moringe. Aidha, wanasema utani mwingine kwa babu yao ilikuwa ni kuwa hajui kuendesha gari, aliweza kuendesha baiskeli tu. Julius alisimulia, tangu nilipopata akili sijawahi kumuona akiendesha gari. Nina wasiwasi alikuwa hajui kuendesha na hakuwa na gari lake. Julius pia anasema babu yake hakuwa na mazoea ya kuvaa suti au kuchomekea, huku akisema inawezekana zamani alikuwa analazimishwa kuvaa hivyo. Moringe na Julius wanasema wanaamini babu yao Mwalimu Nyerere alikuwa akilinda maadili kwa kuwahimiza kushiriki kanisani. Wakisimulia hapa wanasema babu hakuwa na mchezo linapokuja suala la kanisani. Yaani usipoenda kanisani ni ugomvi mkubwa, anaweza hata kukufukuza usile naye chakula cha jioni, anasema Moringe. Walizungumzia iwapo babu wa taifa Nyerere angekuwa hai leo angebariki matumizi ya mitandao ya kijamii kama Facebook na Twitter. Asingepinga, kwani alikuwa mpenda maendeleo. Moja kati ya nukuu walionukuliwa wajukuu wa Mwalimu Nyerere na mwandishi wanasema watu wengi huwa wanazungumza wakisema kuwa babu alikuwa hataki watu waendelee kwa kutumia teknolojia. Sio kweli. Babu alikuwa anapenda maendeleo, lakini aliheshimu utamaduni wetu, anasema Julius, akitolea mfano wa dada yao mmoja aliyekuwa akiishi Ulaya. Walisema Babu yao hakuwa na tatizo na mavazi yake, lakini alimuonya kuwa ni lazima aangalie anavaa wapi. Anaongeza kuwa Mwalimu Nyerere asingekuwa na tabu na mitandao hiyo au teknolojia yoyote isipokuwa pale itakapotumika visivyo kama wafanyavyo wengi. Mulinge na Juliasi walisema wamesikia hadithi nyingi kuhusu kifimbo cha Mwalimu Nyerere alichokuwa akikipenda kukibeba. Wengine wanadiriki kusema alizikwa nacho, wakati si kweli. Julius anasema kwanza wanavyofahamu wao, babu yao alikuwa nazo zaidi ya 4, nyingine alinunua mwenyewe na nyingine alipewa zawadi. Babu alikuwa na fimbo nyingi, alibeba yoyote anapotaka. Wakati mwingine aliweza kuisahau na kutuagiza tumpelekee nje kwenye gari kama ameshatoka ndani, alisema Juliasi. Aidha, Moringe anasema amewahi kusikia kuwa asili ya babu yao kutembea na fimbo hiyo ilitokana na nia yake ya kuacha kuvuta sigara. Niliwahi kusikia babu alikuwa anavuta sigara sana. Sasa alipotaka kuacha alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha kuvuta sigara, na aliacha, alisema Moringe. Makala hii ni simulizi za wajukuu wa baba wa taifa. Wengi wanamfahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye huwezi kuisoma historia ya bara la Afrika, hasa katika nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, bila kutaja jina lake. Kwa sasa walio wengi si baba wa taifa tu, bali ni babu wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkombozi wa Afrika, mwamba chuma. Endelea kupumzika kwa amani. Makala hii imeandikwa na mwandishi Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu.